Naitwa Nero Dominic Kilonzo, natokea kanisa la Himo, mtaa wa Himo. Rali hii ya mtaa wa Himo imefanyika hapa kanisani, kweli nimeiona vizuri na nimebarikiwa na mikutano yake. Kwenye rali hii iliyofanyika hapa nimegundua mimi kama kijana natakiwa nifanye nini kwa sasa hivi katika kipindi hichi ambacho nipo. Nimegundua natakiwa nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele, kwamba hata Yesu akija hapa sasa hivi natakiwa nifanye nini ili hata kama akija niwe tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Kuhusu wahudumu wamenibariki, wanahudumu vizuri kweli, mahubiri yao yamenibariki. Vipindi vyote vimenivutia, vipindi vyote vimenivutia na vyote vimenifundisha, vimenijenga zaidi kiroho. Hasa unabii. Unabii mimi kwanzia nimeanza kufundishwa sijawahi kuuelewa, ila sasa hivi nimeanza kuuelewa. Nimeelewa kuhusu mihuri 7 ambao tumejifunza kwamba muhuri wa kwanza ulikuwa unawakilisha nini na ni nini ninachotakiwa kufanya kulingana na jinsi mihuri hiyo ilivyofunguliwa na vitu walivyoviona Yohana katika ufunuo aliopewa na Mungu. Mimi ningependa rali mikutano hii iendelee kufanyika hata mwakani, hata wanafunzi wengine ambao wako shule hata mwezi wa 6 waweze kuombewa ruhusa, waweze kuhudhuria na mikutano mingine ambayo itawajenga zaidi kiroho.
Kwa majina naitwa Dennis Edgar Nazar, natokea katika mtaa wa Himo. Tunamshukuru Mungu kwa rali hii iliyofanyika hapa. Kwa kweli imekuwa mbaraka mkubwa sana, maana vijana wengi wameitikia, lakini pia tumepata masomo mazuri ambayo yametufunza sisi kama vijana kujua wakati tuliokuwepo, lakini pia kujifunza mambo mengi sana na taratibu nyingi sana. Kwa kweli mambo yamekuwa mazuri, lakini nashauri tulitamani matukio kama haya yaendelee kufanyika mara kwa mara katika mitaa tofauti tofauti, kwa sababu inawaandaa vijana lakini pia inawajenga. Wapo vijana wa Adventure, Pathfinder na vijana wakubwa ambao wanahitaji masomo mengi, wanahitaji kuandaliwa vizuri kwa sababu ndilo kanisa la kesho, lakini ndio walimu wa kesho. Kwa ushauri wangu, hizi rali zisifanyike moja moja kwa mwaka, zifanyike nyingi nyingi, angalau kila baada ya miezi mitatu ziwe zinafanyika, ili kwa ajili ya kuandaa hawa watoto na kuwaweka sawa zaidi kumjua Mungu, lakini waweze kuwaokoa wengine kwa sababu ya lengo la Injili na utume kama tuliotumwa kama sisi vijana. Kwa kweli kwa mtaa wa Himo hatukuwa na rali kabla, na ndio maana hata uongozi wa vijana wamejitahidi kufosi ili kuwepo kwa rali hii. Kwa hiyo ni rali ya kwanza kufanyika katika mtaa wa Himo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu imeenda vizuri na mkutano umekuwa na mbaraka mkubwa sana. Kwa wahudumu tunasema tunashukuru kwa sababu wamejitoa na masomo yaliyotolewa ni mazuri mno sana. Kwa vijana wameelewa, lakini kama baadhi ya masomo kama ukiongelea historia ya kanisa wengine walikuwa wafahamu, lakini tumepata masuala ya unabii, lakini bado tumejifunza nishani nyingi sana ambazo zinatuandaa ama zinatujenga sisi vijana. Kwa upande pia vijana wakubwa wameweza kujifunza namna gani ya uongozi, je, kanisa letu lipoje, inabidi namna gani ya kuongoza, kuwafahamu vijana katika tabia zao, kuanzia adventure, pathfinder, mabadiliko tofauti tofauti. Kwa ujumla, kwa upande wangu mimi nimebarikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimepata vitu ambavyo sikuvipata kabla. Lakini kwa kupitia mkutano huu na rali iliyofanyika katika mtaa wa Himo, basi mibaraka imekuwa mikubwa nami nimejifunza sana. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo. Kwa kweli nimependa kwa sababu hata mimi natamani kuwa master guide na sasa hivi nipo mafunzoni na naendelea kujifunza vitu vingi, kuelewa nishani, lakini kuelewa makundilika tofauti tofauti na kupata mambo mengi ya msingi. Hamu yangu ni kubwa siku moja na mimi kuwa master guide kwa sababu haya mambo ni mazuri kwetu sisi vijana. Maana tunaangalia hata taratibu za kanisa, kuandaa vijana kuwa master guide ni nzuri sana, maana master guide wengi tuliokuwa nao ni wazee. Kwa hiyo nina hamu na shauku kubwa sana, maana hata mtaa wa Himo tuna master guide wengi. Kwa hiyo nami nina hamu hiyo, na kupitia mkutano huu nitafanya njia zote na nitapambana na nikimwomba Mungu sana ili niweze kufanikiwa kulifanikisha hili. Ushauri wangu kwa uongozi wa kanisa, uongozi wa kanda ni kwamba kuweka kipaumbele kikubwa kwa ajili ya vijana. Maana vijana kwenye makanisa mengi wamesahaulika na unakuta program kama hizi ama rally kama hizi hazifanyiki mara kwa mara. Kwa hiyo sasa vijana wengi wanapotea. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, matukio kama haya, rally kama hizi ziendelee kufanyika nyingi, lakini makanisa kama makanisa pamoja na uongozi wa kanda uone umuhimu wa kijana katika kanisa. Kwa hili ndio litaweza kusaidia utume kuweza kuenea ulimwenguni, lakini kuwajenga vijana wao kama wao ndani ya kanisa na kuwavuta wengine shambani kwa Bwana.